Vitakatifu, na huko nitataka malimbuko yenu ya dhabihu zenu pamoja na vitu vyenu vitakatifu nitataka. Na mstari mwingine ni kitabu cha Ezekiel mlango wa 44 mstari wa 30. Ezekiel 48:30. Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi, ili kukalisha, nataka sana lile neno, ili kukalisha baraka juu ya nyumba yenu. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya malimbuko ni kukalisha baraka, kwa sababu baraka zinaweza zikawepo na zikapita. Kazi ya kwanza ya malimbuko ni kukalisha baraka. Kwa nini? Baraka zinaweza zikawepo na zikapita. Okay, nitarudi baadaye huko. Na mstari mwingine nimekuwekea tu mistari mingi kwa haraka. Ezekiel 48:14. Ezekiel 48:14, ili niseme mambo machache. Ezekiel 48:14. Wala hawatauza sehemu yake, wala kuibadili, wala hawatawapa wengine malimbuko ya nchi, maana ni matakatifu kwa Bwana. Hawatauza sehemu, hawatabadilisha, kwa sababu ni matakatifu kwa Bwana, wataleta kwa Bwana. Ndio tafsiri yake. Okay, andika, naomba uanze kuandika. Andika hivi: jifunze kuachilia sadaka ya malimbuko. Andika, jifunze kuachilia sadaka ya malimbuko kwa kuungamanisha na limbuko kuu. Jifunze kuachilia sadaka ya malimbuko kwa kuiungamanisha na limbuko kuu Yesu. Jifunze, najaribu kwenda taratibu kabisa. Jifunze kuachilia sadaka ya malimbuko kwa kuiungamanisha. Kama unaona kuungamanisha ni ngumu kuandika, andika kuunganisha. Lakini kuungamanisha na kuunganisha ni vitu viwili tofauti. Hivi nasikika nilichosema eh? Kiswahili neno kuungamanisha na kuunganisha ni vitu viwili tofauti kabisa. Kuunganisha, aliunganisha kamba na kamba nyingine, manake unaona ilipoungiwa. Kuungamanisha huwezi kuona ilipoungiwa. Kwa hiyo jifunze kuungamanisha, jifunze kuachilia sadaka ya malimbuko kwa kuiungamanisha na limbuko kuu Yesu, ili kutengeneza uhai. Andika, ili kutengeneza uhai wa kila ulichonacho. Ili kutengeneza uhai wa kila ulichonacho. Toa sadaka ya malimbuko kwa kuiungamanisha na limbuko kuu Yesu Kristo, ili kutoa uhai wa kila ulichonacho. Ili kutengeneza uhai wa kila ulichonacho. Kwenye mistari ile ya kwanza ya Wafalme niliyosoma, ngoja niulize maswali machache alafu nikuache ili niende huku na vitu vichache vingi leo vya kuweka, kwa sababu kesho tuna awamu ya pili ya maombi. Kwa lazima nikuwekee msingi mzuri ili upate nafasi ya kuomba. Bwana asifiwe. Usiponielewa huwezi kuomba. Kinachowaua watoto wa Mungu sio wanakosa maombi, wanakosa maarifa. Hivi nimesikika? Kinachotuua sio kukosa maombi, ni kukosa maarifa. Na ukikosa maarifa umekosa matokeo. Hebu naomba unipungie mkono. Kiwango cha uhuru ulionao kinategemea sana kiwango cha maarifa ulionayo. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maombi. Wangapi Biblia zao zinasema hivyo? No, Biblia zinasema watu wangu wanaangamizwa Kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa umekataa maarifa, mimi nami nimekukataa. Kwa hiyo Mungu asingetaka kumkubali mtu asiye na maarifa. Ndio maana tukitangaza maombi kanisa linajaa, tukistop maombi watu wanapungua. Kesho natangaza maombi tujae. Bwana asifiwe. Huwa nawaulizaga watu wanaokuja kuombewa. Unajua kuna mtu anakuja kuombewa na kuna watu wanatende, kila mhubiri lazima amuombee. Sio dhambi. Swali langu, matokeo yake ni nini? Sasa usiache kuja kama unahitaji kukutana na watumishi, lakini nachojaribu kukuwazisha, kuna maarifa ukiwa nayo utavuka kiwepesi. Na ndio maana unahitaji kuwekeza sana kwenye maarifa. Naomba unipungie mkono kama umenisikia. Kwa hiyo nataka sana unisikilize, yani kwa hapa nataka unisikilize. Nataka unisikilize. Nataka unisikilize. Yani hakikisha unanisikiliza na hakikisha unanielewa. Kwa sababu usiponielewa huwezi kuomba. Usipoomba huna matokeo. Kwa hiyo naomba unisikilize. Kuna uhusiano gani kati ya kumtoa mzaliwa wa kwanza sadaka na uokovu kwa huyu mfalme wa Moabu? Kuna uhusiano gani? Kwa sababu Biblia inatuambia ukianza Wafalme wa Pili mlango wa 3, ukianza mstari wa 16 pale juu, maandiko yanatuambia Israeli walienda kupigana na mfalme wa Moabu, and walikuwa na nguvu sana juu yake, kiwango ambacho walivamia nchi ya Moabu, wakavunja miji yote, wakarusha mawe, wakaijaza ile nchi mawe. Hakuna mji uliosalia ambao haukupigwa na Israeli. Na maandiko yanasema mfalme wa Moabu alipoona ameshindwa vita, akachagua askari 700, ningeweza nikasema akachagua makomando 700 wamtoroshe kutoka kwenye nchi yake, wampeleke kwenye nchi ya Edom. Alafu hawakuweza kwa sababu Israel walikuwa na nguvu juu yake. Alipoona na hilo limeshindwa, akamtoa mwanae wa kwanza sadaka ya kuteketezwa. Alafu Israel wakaacha kupigana na mfalme wa Moabu, wakaanza kupigana wao wenyewe kwa wenyewe. Sasa swali langu la msingi hapa, kuna uhusiano gani kati ya sadaka aliyotoa mfalme wa Moabu na ushindi wake kwenye vita? Mzaliwa wa kwanza amebeba nini? Hili ndio swali la msingi. Swali la pili, okay, nitajaribu kujibu haya yote. Mzaliwa wenu wa kwanza ametolewa wapi? Kwa sababu kama alitolewa upande wa adui, Moabu akashindwa, okay, wa kwenu ametolewa wapi? Maana alikotolewa ndio anaamua mshinde au mshindwe vita mlio nayo. Ametolewa wapi? Mzaliwa wenu wa kwanza ametolewa wapi? Kuna mtu amenisikia hata kidogo? Kuna mtu amenisikia hata kidogo? Okay, ili sasa nitembee huku. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza anaweza akatolewa kwa Mungu au kwa miungu. Andika, mzaliwa wa kwanza anaweza kutolewa kwa Mungu au kwa miungu. Nataka uandike. Mwambie mwenzako andika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu humu ndani. Ninahitaji kurudi kuzungumza mzaliwa wa kwanza ni nani? Hapana, sidhani. Nilichotaka uangalie ni kile ambacho mzaliwa wa kwanza amebeba, ambacho adui akikivuruga amewavuruga nyie. Cha kwanza, mzaliwa wa kwanza amebeba baraka mara mbili. Mzaliwa wa kwanza amebeba baraka mara mbili, kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya waliopo nyuma yake. Nitakuonyesha kibiblia. Mzaliwa yeyote wa kwanza amebeba baraka mara mbili. Kuna vitu vinapita kwake double, sio kwa faida yake, kwa faida ya waliopo nyuma yake pia. Mzaliwa wa kwanza asipoelewa hivyo, ni gharama sana kuwasaidia waliopo nyuma yake. Lakini mzaliwa yote wa kwanza amebeba baraka mara mbili. Kumbukumbu la Torati mlango wa 21. Kumbukumbu la Torati mlango wa 21. Ngoja nikusomee mistari kwa haraka. Kumbukumbu la Torati mlango wa 21 mstari wa 17. Kumbukumbu la Torati 21:17. Kumbukumbu la Torati 21:17. Po, kama unaweza ukachukua mic ukanisaidia. Kumbukumbu la Torati 21:17 itanisaidia kwenda spidi kidogo, maana dakika zetu zimetembea. Okay, ngoja nisome hii, wewe utapata nyingine usome. Kumbukumbu la Torati 21. Ni lazima umkubali. Okay. Lakini umkubali mzaliwa wa kwanza wa yule usiyempenda kwa kumpa mafungu mawili katika yote alivyonavyo, kwa maana ndiye mwanzo wa nguvu zake. Haki ya mzaliwa wa kwanza ni ya kwake yeye. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza apewe mafungu mawili ya vyote ambavyo wengine wanavyo, azidishiwe. Kwa nini? Kwa sababu ndio chanzo cha nguvu zako. Kwa hiyo mzaliwa yoyote wa kwanza ana baraka mara mbili. Kumbuka kule tulikotoka. Ukimvuruga mzaliwa wa kwanza, mmejivuruga ninyi wenyewe. Mnakumbuka? Wangapi wanakumbuka tulikotoka? Kuna mtu nimemwacha njiani. Mzaliwa wa kwanza amebeba baraka mara mbili. Andika, hata kama unamchukia, lakini amebeba baraka mara mbili. Okay, sasa utakuja kuniambia, kuna swali utaniuliza, mbona hatumuoni katika nafasi yake? Nitakuonyesha haki. Mzaliwa wa kwanza anaweza kupoteza haki yake. Zipo kanuni za kibiblia, anaweza akapoteza, akaondoka kwenye nafasi, akachukua mtu mwingine. Biblia inazungumza, wala usipate shida. Najua maswali unayojiuliza, mwalimu, mbona hatumuoni mzaliwa wetu wa kwanza kwenye baraka mara mbili? Anaweza kupoteza haki, anaweza kupoteza uzaliwa wa kwanza, unapotezwa. Nitakuonyesha kibiblia na nitakuonyesha sababu za wazaliwa wengi wa kwanza kupoteza hiyo. Kwa hiyo jambo la kwanza nitaka ulione ni hilo, kwamba kama amebeba baraka mara mbili, uwe na uhakika adui atanyanyua vita juu yake. Ndio maana mfalme wa Moabu alimtoa mwanae sadaka. Jambo la pili, mzaliwa wa kwanza ana cheo cha kikuhani. Mzaliwa wa kwanza ana cheo cha kikuhani ili kuiepushia familia madhara ya kiroho na kimwili. Mzaliwa wa kwanza amepewa cheo cha kikuhani ili kuiepushia familia madhara ya kiroho na kimwili. Mzaliwa wa kwanza amepewa cheo cha kikuhani ili kuiepushia familia madhara ya kiroho na kimwili. Madhara ya kiroho na kimwili. Kitabu cha Hesabu mlango wa 8 mstari wa 17 mpaka 19. Hesabu mlango wa 8 17 mpaka 19. Naomba nisome. Kwa kuwa wazaliwa wa kwanza wote katika wana wa Israeli ni wangu. Ni Mungu anazungumza. Wazaliwa wote wa kwanza, Hesabu 8:17 mpaka 19. Wazaliwa wote wa kwanza katika Israel, wa wana wa Israeli, wazaliwa wa kwanza, kwa kuwa wazaliwa wa kwanza wote katika wana wa Israeli ni wangu, wa wanadamu na wa wanyama pia, na wanyama, wa wanadamu na wanyama. Hivyo siku hiyo niliyowapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi ya Misri, naliwatakasa kwa ajili yangu mwenyewe, nami nimewatwaa Walawi badala ya wazaliwa wa kwanza wote walio katika Israeli, nami nimempa Haruni hao Walawi wawe kipawa chake yeye na wanawe kutoka kwa wana wa Israeli, ili wafanye kazi ya kutumikia wana wa Israeli katika hema ya kukutania. Kisha wafanye upatanisho kwa ajili ya wana wa Israeli. Kusiwe na maradhi kati ya wana wa Israeli hapo wana wa Israeli watakapokaribia mahali patakatifu. Kwa hiyo Walawi walichaguliwa kama wazaliwa wa kwanza kwa niaba ya wazaliwa wengine wa kwanza, ili wazuie madhara yanayoweza kutokea kwenye familia. Wakapewa nafasi ya ukuhani ambayo unapaswa kujua kila mzaliwa wa kwanza leo ana nafasi ya kikuhani. Kwa nini? Kwa sababu mzaliwa wa kwanza ni wa pekee kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Andika, mzaliwa wa kwanza ni wa pekee kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Manake ana nafasi ya kutamka neno likawa, ana nafasi ya kutamka baraka zikatokea. Ndiyo nafasi ya kikuhani walio nayo wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo adui akimvuruga mzaliwa wa kwanza, amevuruga nafasi ya kikuhani kwenye familia, hamtaona ibada. Ndio maana niliwaambia juzi, wazaliwa wengi wa kwanza wamezuiliwa wasipende ibada kwa sababu adui anajua nguvu ya kikuhani walionayo iwapo watashikamana na Mungu sawa sawa. Alikuwa ananiambia mtu mmoja jana, akaniambia kitu cha ajabu sana. Akasema mwanaye alikuwa anamwambia, mwalimu, huwezi amini, mahali nasoma na kanisa ni mita hazizidi 50, lakini uvivu wa kwenda kwenye ibada ni mkubwa kuliko maelezo. Kwa hiyo siendagi ibada. Ana mwaka mzima hajakanyaga ibada, alafu ndio mzaliwa wa kwanza. Elezea. Anaweza akamleta mama yake ibadani na gari, alafu akapaki gari nje, akaingia kwenye gari akatulia, ibada inaendelea. Akitoka baada ya ibada, mama akishaingia ibadani akajua mama yupo ibadani, akaondoka, akamwacha ibadani, akaenda akazunguka, alafu akarudi, ibada imeisha, akaja kumchukua mama. Nini kimetokea? Ni kuhani aliyeondolewa kwenye madhabahu. Huwezi kuona matokeo. Amefukuzwa mbali na alichobeba. Kwa hiyo kama kuna ombi unahitaji kuwaombea mzaliwa wa kwenu wa kwanza, ni amche Bwana. This is very important. Muombee amche Bwana. Mcheni Bwana enyi watakatifu, kwa sababu wamchao hawahitaji chochote. Kwa hiyo unahitaji kuwaombea wazaliwa wako wa kwanza wajifunze kumcha Bwana, kwa sababu nguvu ya kufanikiwa kwao ipo madhabahuni, haipo mahali pengine. Wanaweza wakazunguka kote, lakini siku wakijua nguvu ya kufanikiwa kwao ipo madhabahuni, watarudi kwa Bwana. Na wakirudi kwa Bwana, tutaona njia yao ikiwa wazi na njia ya wengine ikiwa wazi. Mcheni Bwana. Kwa ni ombi unalohitaji kuomba kabla ya kuwaombea wafaulu masomo, kabla ya kuwaombea wapate kazi, kabla ya kuwaombea waoe, waombee wamche Bwana. Kumcha Bwana sio option kwamba anajisikia au hajisikii. Kumcha Bwana kwa mzaliwa yoyote wa kwanza ni lazima. Yaani hana uchaguzi kuchagua kumcha, otherwise aamue kuicha miungu mingine. Yaani mzaliwa wa kwanza hana uhuru wa kukaa katikati. Hebu naomba unipungie mkono. Yaani kwa Bwana hayupo wala kwa shetani hayupo. Hana huo uhuru. Mzaliwa yote wa kwanza. Hakuna kuhani asiye na madhabahu. Kuna mtu amenisikia? Kwa lazima umsaidie amche Bwana. Kwa nini? Akivurugwa kwenye ibada, kila kitu kingine kimevurugika. Na adui huwa anajua sana kuvizia hiyo nafasi ya ibada. Kasome Biblia utashangaa sana. Shetani alipotaka kummalizia Esau, alimletea wanawake ambao walidaka nafasi ya ibada, akavurugikiwa.
Cheki wazaliwa wengi wa kwanza wanaweza wakawa wanampenda Mungu sana. Cheki juu ya ndoa zao, wanaoaga wanawake ambao wao na ibada hawana ushirika, wanaolewaga na wanaume ambao wao na ibada hawana ushirika. Utawatafuta, walianza vizuri na Bwana, ila utawatafuta. Kamuulize Ahabu, alikuwa mzaliwa wa kwanza. Cheki alimuoa nani? Yezebeli. Nini kilitokea? Akajikuta anaanza kuabudu miungu mingine, kitu ambacho hakikuwa kwake. Cheki wazaliwa wetu wa kwanza, kama wao na ibada wana ushirika, wao na Mungu wana ushirika. Cheki, mnaweza mkaenda ibada mkamwacha nyumbani, mkarudi mkamkuta amezunguka zunguka hapo, hata alichokuwa anafanya hajui, na tunaona kama ni kawaida. No, ni lango linapigwa. Yeye ndo ameshikilia ufunguo wa mambo ya kiroho ya familia. Akivurugwa yeye, wengine wote mmevurugwa. Kuna mtu amenisikia? Kuna mtu amenisikia? Kwa hiyo ombi la kwanza unalohitaji kumwombea mzaliwa wa kwanza ni amche Bwana. Hebu sema mche Bwana. Maandiko yanasemaje? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapo kujilia. Kuna mambo ya ajabu huwa yanatokea. Adui anaweza akamruhusu mzaliwa wa kwanza akawa na uchumi mkubwa, alafu akamuondoa kwenye ibada. Hivi umenisikia nilichosema? Akawa na uchumi, akafanikiwa sana. Mama mmoja alikuwa ananiambia mume wake Mungu amembariki, ukiangalia uchumi walionao ni wa kutisha. Ananiambia, mwalimu, nina maumivu, nimeolewa na huyu mwanaume, ni mzaliwa wa kwanza kwao na amemuoa mzaliwa wa kwanza. Sasa jasho litakutoka. Mzaliwa wa kwanza amemuoa mzaliwa wa kwanza. Alafu huyu dada anasema nina mwaka wa 25, siku ya mwisho mume wangu kwenda ibadani, alienda siku tunafunga ndoa, haendi kabisa. Na ukiona ameenda kuna msiba, na hata ingia kanisani, atabaki kwenye gari mpaka ibada ya misa itaisha, alafu atatoka ataenda kuzika. Ibadani haingii. Unajiuliza nini kimemuondoa ibadani? Hata yeye mwenyewe hajui. Mke anasema nimeomba, nimeburuza maombi. Yule dada anaomba, anasema nikiomba anakuja ananiambia unaniombea, lakini mimi sitaenda, sitaenda. Ana uchumi ambao huwezi kuelezea, ila amezuiliwa kama lango kupitisha kitu cha Mungu. Na hapa nataka ufahamu, uzaliwa wa kwanza huwa unapotea. Usipotunzika unapotea. Nikuonyeshe mambo matatu yanayoweza kupoteza, alafu nizungumze jambo moja nikuache. Mambo matatu yanayoweza kupoteza uzaliwa wa kwanza, pamoja na sifa zote na upekee alionao, mzaliwa wa kwanza anaweza kupoteza haki yake. Moja, kwa kuiuza. Kuuza. Hii kila mtu anafahamu. Inauzika. Hebu sema inauzika. Yes, haki ya mzaliwa wa kwanza inauzika vizuri tu. You can sell it, unaweza kuuza. Mnamkumbuka Yakobo na Esau, kitabu cha Mwanzo mlango wa 25 mstari wa 31 mpaka 34. Kwa njia ya kuuza. Mwanzo 25 31 mpaka 34. Haki ya mzaliwa wa kwanza inapoteaga. Njia ya kwanza ni kwa kuuza, na tuna wazaliwa wengi wa kwanza wameuza haki yao. We don't see them, hatuwaoni kwenye nafasi zao, wameuza. Cheki kwenye familia, wanaosimama kama lango ni ambao hawakutarajiwa, hawakutegemewa. Watch out, angalia kwenye familia nyingi za Kiafrika, kama wazaliwa wa kwanza wana nguvu, wana mamlaka. Angalia gharama tunayotumia leo kuvuka. Okay, ni rahisi ukasema lakini yupo. No, cheki nafasi yake. Kwa hiyo unaweza kuiuza. Yakobo alinunua kwa chakula cha siku moja. Lakini jambo la pili ni kwa kuwa na tabia mbaya. Ni kwa kuwa na tabia mbaya. Adui akitaka kuiondoa haki ya mzaliwa wa kwanza kwenye maisha yake, anamtengenezea tabia yenye mauti kwenye maisha yake. Adui akitaka kuiondoa haki ya mzaliwa wa kwanza kwenye maisha yake, anamtengenezea tabia yenye mauti kwenye maisha yake.
Automatiki hiyo tabia ikiwepo, anaondoka. Mzaliwa wa kwanza anakuwa mlevi kuliko maelezo. Hamwezi kukaa mumsikilize, hamwezi kukaa mumsikilize, hawezi kushauri chochote. Anaweza akawa kweli ana pointi, lakini anaongeaje? Mzaliwa wenu wa kwanza ana maisha ya ukahaba na usherati, anawezaje kuongea? Tumsikilize. Ana maisha ya kishirikina, anawezaje kuongea? Tumsikilize. Kwa hiyo tabia yoyote ngumu unayoiona kwa mzaliwa wa kwanza, kinachotafutwa ni nafasi yake. Hebu naomba unipungie mkono. That are very important. Unahitaji kuijua mara mbili. Ndio maana ukimwona ana tabia ngumu, jua kinachowindwa ni alichobeba. Jifunze kumwombea, usimkatie tamaa. Cheki watoto wa kwanza ambavyo wanakuwa na maisha magumu. Wakati mwingine mpaka unakasirika, hivi huyu ni mtoto wangu. Lakini kinachowindwa ni nafasi. Kwa hiyo kuzimu ikitaka kumvuruga itamtengenezea tabia ya uharibifu. Mtu wa kujifunza ni Ruben. Ruben, Ruben, Ruben. Kwenye kitabu cha Nyakati wa Kwanza mlango wa 5 mstari wa kwanza na wa pili. Sasa nataka uone hivi vitu taratibu, taratibu kabisa, taratibu, ili unapotoka hapa akili yako ijue unaombaje, si ndio? Nyakati wa Kwanza 5:1 na 2. Nyakati wa Kwanza 5:1 na 2. Na wana wa Ruben mzaliwa wa kwanza wa Israeli, alafu angalia kwenye mabano, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza. Angalia, amefungua mabano kwa sababu anatuambia na wana wa Ruben mzaliwa wa kwanza wa Israel. Israel ni Yakobo, kwa maana ndiye aliyekuwa mzaliwa wa kwanza, lakini kwa kuwa alikinajisi kitanda cha babaye, haki yake ya mzaliwa wa kwanza walipewa wana wa Yusufu. Kwa sababu ya kosa alilofanya, haki ya mzaliwa wa kwanza si tu kwamba iliondoka kwake, iliondoka mpaka kwa watoto wake, wakapewa wana wa Yusufu. Ingawa Yuda ndiye aliyekuzwa zaidi miongoni mwa nduguze, na kwake ndiko kulikotoka watawala, haki ya mzaliwa wa kwanza ilikuwa ya Yusufu. Kihalisia, aliyetakiwa kuwa mzaliwa wa kwanza kwa Yakobo ni Ruben. Ukisoma ile Mwanzo 49 mstari wa 3 na wa 4, Yakobo anasema, Ruben, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu, malimbuko ya uwezo wangu. Wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza, lakini kwa kuwa umekipandia kitanda cha baba yako, hutakuwa mkuu tena. Ukuu hautakuwa kwako. Ukuu ulipelekwa wapi? Ulipelekwa kwa watoto wa Yusufu na Yusufu mwenyewe. Kwa nini? Tabia ilimuondoa Ruben kwenye nafasi. Alifanyaje? Aliingia kwenye mahusiano na mama yake mdogo anaitwa Bilha. Kasome Biblia. Yakobo alikuwa na wanawake wanne. Si wengi wanafahamu hivyo. Biblia inatuambiaje? Inatuambia Yakobo alimuoa Lea pasipo kupenda. Si tunafahamu? How many of you understand? Alifanya kazi miaka 7 ili ampate nani? Raheli. Alafu alipolala akaletewa Lea. Lea akaja na binti wa kazi aliyeitwa Zilpa, na Yakobo akazaa naye na Zilpa. Alizaa na Lea, akazaa na Zilpa. Baadaye akampata Raheli. Raheli naye akaja na binti wa kazi aliyeitwa Bilha. Yakobo naye akamwoa pia Bilha, akazaa naye pia. Alafu Ruben akiwa anajua Bilha ni mke wa baba yake, akaingia kwenye mahusiano naye, na Yakobo akajua. Kwa hiyo hiyo tabia ikamvua cheo, ikamvua nafasi.
Nisikilizeni, kuna tabia tunaziona kwa wazaliwa wa kwanza, hatujui zinachotafuta ni nini. Kwa sababu shetani akitaka kumvuruga mtu na maisha yake, huwa anapiga mahusiano ya mtu na Mungu. Hebu naomba unipungie mkono kama umenisikia. Anakuondoa kwenye uwepo wa Mungu, na dhambi peke yake ndiyo inayoweza kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Out of presence, nje ya uwepo hakuna uhai. Zunguka unavyozunguka, pambana unavyopambana, nje ya uwepo hakuna uhai. Ni kama samaki aliyetolewa kwenye maji, hawezi kuishi. Hata akijitahidi namna gani hawezi kuishi. Kwa hiyo ukiona mzaliwa wa kwanza na tabia ngumu, kinachotafutwa ni alichobeba. Hebu naomba unipungie mkono kama umenisikia. Mwivi haji ila aibe. Nataka nikuambie ukweli, hakuna majambazi wanaovamia nyumba isiyo na vitu. Kuna mtu amenisikia? Labda sijui, lakini mimi sijawahi kuona mwizi anavunja nyumba pagale. Mapagale mnayajua. Tunamkuta yuko busy, sasa anavunja, unatafuta nini? Sasa navunja tu. No, hakunaga mwizi wa namna hiyo. Wezi wanavunja nyumba yenye vitu. Kwa hiyo ukiona mwanao anashambuliwa kwenye tabia, ni kwa sababu ya alichobeba, kwa sababu ukubwa wa ulichobeba ndio ukubwa wa vita ulionayo. Shetani hajawahi kupigana na mtu ambaye hana kitu. Unamwombeaje mzaliwa wako wa kwanza? Kwa sababu kama amebeba chochote kwa ajili ya lango lenu, uwe na uhakika ana vita kama mtangulizi, ambapo shetani anajua ikimvuruga yeye, imevuruga na wanaokuja nyuma. Cheki wazaliwa wa kwanza wanavyopata shida kwenye mahusiano. Anaweza akachumbiwa akaachwa, akachumbiwa akaachwa, akachumbiwa akaachwa. Mwisho wa siku akaamua nataka kuzaa mtoto wangu mmoja. Na akafeel comfortable ya kwamba nikizaa mtoto wangu mmoja maisha yataendelea. Anazaa mtoto mmoja nje ya ndoa. Cheki gharama yake kwenye hilo lango. Huwezi kulirekebisha. Kuna gharama ya kulirekebisha likae sawa sawa. Lakini adui alibana gani? Nini? Alibana mahusiano, alibana ndoa, alibana mahali ambapo alijua kabisa asipopita atachanganyikiwa. Cheki wazaliwa wengi wa kwanza, maisha yao yamekaaje? Kuna vitu vinampa stress ambavyo huwezi kueleza vinampaje stress aina hiyo ya vitu. Lakini adui anajua akimuinulia tabia yoyote mbovu, amewaua na ameliua lango. Kwa hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza itaondoka kwake kwa sababu ya tabia yake. Mwambie mwenzako karibu darasani. Mwambie na mwingine karibu darasani. Cheki wazaliwa wa kwanza wa utumishi mahali tunapokuwa, kinachowaua nini? Wanauzaje haki yao? Cheki wazaliwa wa kwanza wa utumishi, wale wazaliwa wa kwanza wa kwaya, cheki kinachowaua. Wanaweza wakawa very special, wakawa na kitu kisicho cha kawaida. Cheki. Tulikuwa tunazungumza na kaka mmoja, ni mwimbaji, anaimba, ndio mzaliwa wa kwanza kwenye ule usharika. Anaimba, akiimba nguvu za Mungu zinatoka. Lakini amekuwa mlevi, anakuambia mwalimu, siwezi kuimba bila kunywa. Kwa lazima ataenda mahali atakunywa alafu atarudi. Siku moja wakambana, mchungaji akasema tumbane asinywe. Wakambana kwenye ibada, ilikuwa ndefu. Akachomoka kama anaenda kujisaidia, akaenda akapiga gongo chap, akarudi. Wakamshangaa amechangamka kuliko alivyotoka, wakafikiri ni upako wa ibada. Lakini ndio mzaliwa wa kwanza. Kilichokuwa kinatusumbua kila wanaoingia kwenye ile kwaya, baada ya muda, kwa sababu ndio mzaliwa wa kwanza anapitisha hicho kitu, kila baada ya muda na wao ni walevi, na wao ni walevi, ikawa kwaya ya walevi. Hebu naomba unipungie mkono. Lakini wanaimba, they are so special, lakini hawaimbi bila kuzimua. Ilibidi mchungaji aliyekuja avunje ile kwaya, atangaze, nimeivunja katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, haitakuwepo milele. Baba mchungaji, umeona? Sasa mwalimu, usipongoa hii mbegu itatutesa miaka mingi. Tulikuwa tunasimuliwa juu ya mwimbaji mwingine kwenye usharika mmoja, ni mwanaume, ndio mwalimu wa kwaya, ndiye aliyeanzisha kwaya kwenye ule usharika. Ametembea na wanawake wote kwenye hiyo kwaya. Unauliza, what the kind of spirit? Na ukimkataa huimbi kwaya.
No, ni lango. Ana kitu. Tunaweza tukamkasirikia, lakini alichobeba ndio vita yake. Kwa adui anaweka tabia ngumu ili kuminya alichobeba kisionekane. Nisikilize vizuri, kuna watu wana vitu vizuri, ila vitu ambavyo adui amepitisha kwao vimefunika vitu vizuri walivyobeba. So unajua unaweza ukataja mtu na kitu kizuri alichobeba, ila watu wakasema unamfahamu vizuri. Wewe hujamfahamu upande wa pili, unafahamu alichobeba, unaona vizuri alichobeba, ila upande wa pili adui ameamua kupitisha sifa ya kuwa alichobeba. Kwa hiyo watu hawaoni kizuri alichonacho, wanaona udhaifu alionao. Mwambie mwenzako karibu darasani. Usipoanza kumwombea, kwa sababu moja ya kosa kubwa tulilonalo Mama Josam, kosa kubwa tulilonalo kanisani, tunasahau kanisani ni gereji. Si unafahamu kanisani ni gereji? Naomba unipungie mkono. Kanisani magari yote mabovu yanakuja. Na wala usimkasirikie mtu kwa sababu ya tabia alionayo kanisani. Shida sio kuja kanisani, shida anatokaje? Hebu naomba unipungie mkono. Kwa sababu shida sio gari mbovu kwenda garage, shida inatokaje? Ndio maana kanisani panahitaji uwepo mkubwa sana, ili wanapokuja na tabia zao wasirudi nazo, wakutane na injili inayobadilisha, wakirudi wamebadilishwa. No, kamuulize yule mwanamke aliyekutana na Yesu kisimani, kamuulize, alikuja kama kahaba aliyeiba mume wa mtu. Kamcheki baada ya dakika chache, yuko mjini anahubiri injili. Wanauza nini kimetokea? Anasema no, njoo niwaonyeshe mtu aliyeniambia mambo yangu. Hajaniambia tu mambo yangu, amenipa na maji ambayo ni chemichemi ya uhai, yanatibuka huku ndani, kwa sababu alimwambia mtu anayekunywa haya maji unayochota ataona kiu. Mimi maji ninayokupa yatakuwa chemichemi za uhai katika maisha yako, yatazima kiu ya dhambi ulionayo. Maanake tangu sasa aina ya maisha itabadilika, maisha mapya yatatokea. Lakini alikutana na Yesu. Inawezekana wanafunzi hawakumuelewa Yesu kwa sababu wanamkuta na mwanamke mwenye CV inayotisha. Hebu naomba unipungie mkono. Yaani mmesema mmemkuta Yesu na nani? Na mama nani? Mnamfahamu huyo mama? Wakina Petro walikuwa wameenda kununua chakula wakamwacha Yesu mwenyewe. Wakasema, oh mwalimu, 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 tunahitaji kumuombea. Amefanyaje? Tumemkuta na mama, nafikiri wakampigia na Yohana simu. Yohana kama kulikuwa na simu, una taarifa? Mwalimu, tumemkuta kisimani na yule mama zoa zoa. Si mnamkumbuka alimchukua mume wa fulani? Na mume wa fulani. Huyu mama CV yake ilikuwa ni waume za watu tu. Tazama Biblia. Mimi akinisumbua mtu anavyokuja kanisani, kinanisumbua anavyotoka. Maana kanisani ni garage. Ni makosa tuliopo kanisani kuwachukia wenye dhambi. Kwa sababu Mungu hamchukii mtu, anachukia dhambi. Hebu naomba unipungie mkono kama umenisikia. Naomba nirudie tena. Mungu hachukii mtu, anachukia dhambi. Na ndio maana Mungu akija anashughulika na dhambi, hashughuliki na mtu. Yesu kwa damu yake alishughulika na dhambi, akamwacha mtu akiwa mtakatifu. Hebu naomba unipungie mkono. Kwa hiyo tunahitaji maombi ya kutosha kanisani, ili mtu anapovuka ule mlango kuingia huku ndani akutane na spana za kutosha, akutane na boliti za kutosha. Alikuja gari haitembei, gari irudi inatembea. Alikuja gari haina upepo, gari irudi na upepo. Alikuja injini oili imejam, awekewe oili mpya. Watu wanaomuona waseme hakika amekutana na Bwana na Bwana amemwambia mambo yake. Ndio tafsiri sahihi ya kanisa. Wachache wanaonielewa wampe Yesu makofi ya kueleweka. Ndio tafsiri sahihi ya kanisa. Si kama umenisikia. Yesu mwenyewe alisema hajaja kwa ajili ya wazima, amekuja kwa ajili, kwa sababu tabibu hahitaji. Hakuna hospitali ya watu wazima. Hebu naomba unipungie mkono. Tukikukuta hospitali tutakuuliza nani mgonjwa? Maana lazima umemfuata mgonjwa. Kama sio kuna mgonjwa wako, wewe ndio mgonjwa. Mambo mawili, au wewe ni daktari au wewe ni nesi. Mmegoma kunyosha mikono. Kwa hiyo ni nani anayewaombea wazaliwa wa kwanza?
Wanapoingia kwenye tabia ngumu ili warudishwe kwenye nafasi zao. Kwa sababu moja ya makosa tunayofanya ni kuwanyooshea vidole na kuwalaumu badala ya kuwaombea. Kuna mtu nimemkanyaga. No. No, ni makosa kulaumu. Unamwombea kiasi gani? Unaingia kwenye toba kwa ajili yake kiasi gani? Wangapi wanaamini Rahabu alikuwa lango la familia yake? Nyosha mkono kama unaamini Rahabu kahaba alikuwa lango la familia. Naomba unipungie mkono. Inawezekanaje kahaba ndio lango la familia la uokovu? Kasome Biblia utashangaa kitu cha ajabu sana. Yule dada alikuwa kwenye mawindo, alafu ghafla kuna wanaume wameingia kwenye danguro lake. Sijui kama walianza Bwana asifiwe au walianzaje, lakini alipowatazama, pamoja na kwamba ni kahaba, macho ya ndani yalikuwa yanaona. Kasome Biblia, pamoja na kwamba ni kahaba, macho ya ndani yalikuwa yanaona. Maana alikuwa anajua hawa sio wanaume wa kawaida, sio wateja. Cha kwanza anachozungumza nao, anawaambia habari zenu zilipofika kwenye mioyo yetu, mioyo yetu imeyeyuka, hakuna ujasiri wowote. Alijuaje moyo wa mfalme? Alijuaje moyo wa wanajeshi wengine? Kwa sababu kwa level ya kwake hawezi kupewa taarifa za nchi, ni kahaba, anapewaje taarifa za nchi? He was not a spy. Hakuwa mpelelezi, alikuwa kahaba. Kuna namna alikuwa connected na mbingu kiwango ambacho alikuwa anasikia kila kitu mbingu zinasema. You need to understand this. Usijaribu kumkatia mtu tamaa kwa sababu ya tabia yake, kwa sababu hujui Mungu amepitisha nini kwake. Ni makosa kufikiri kwamba kwa sababu wewe umemkatia tamaa, mbingu zimemkatia tamaa. Fikiri alikuwa kahaba na tumbo halikubeba ujauzito, kwa sababu Mungu alikuwa ameandaa tumbo lake lipitishe channel ya Yesu. Fikiri. Go and read your Bible. Kasome Biblia. Yesu, unakubalije series ya kwako, system ya kwako ipite kwa kahaba? Mbona kulikuwa na wanawake watakatifu? Okay, nisiende huko. Nitaka kuonyesha huyu dada ndiye aliyekuwa uokovu wa familia yake, kwa sababu alikuwa lango. Nataka nikuonyeshe kila malango yana vita. Ili ndo la msingi na nataka usikie. Kwa sababu wakati wale wapelelezi wanataka kuondoka, aliwaambia niapieni ya kwamba mimi na baba yangu na familia yetu tutakuwa salama. Niapieni. Tabia ya mzaliwa yoyote wa kwanza ni tabia ya kuona familia inavuka na kupona na kwenda hatua nyingine, hata kama inamgharimu yeye mwenyewe maisha yake. You need to understand, kwa Rahabu ilikuwa inamgharimu uhai wake kwa alichokuwa anafanya, kwa sababu serikali yake ingejua ya kwamba amewaficha wapelelezi, alikuwa anakufa. What the kind of woman, ni aina gani ya mwanamke ambaye anaweza kuwa tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya familia yake? Anasema niapieni hapa kwa ajili yangu ya kwamba mkifanikiwa kuangamiza hii nchi, mimi na baba yangu na familia yangu tutakuwa salama. Baba yake hayupo. Inawezekana familia yake ilikuwa imemkatia tamaa kabisa, haiwezi kuishi na binti mwenye sifa mbaya namna hiyo, lakini mbingu zilikuwa hazijamkatia tamaa. Pamoja na kwamba alikuwa na njia mbaya, bado mbingu zilikuwa zinajua huyu ni msaada kwenye taifa, huyu ni msaada kwenye familia. Tunakuombea kwa Bwana, hata kama mzaliwa wenu wa kwanza amepitishwa kwenye moto, bado ni msaada kwenu, na mbingu zimrudishe kwenye njia yake katika jina la Yesu. Na mbingu zimtafute, hata kama hamjui alikofichwa, mbingu zimtafute, zimrudishe kwenye njia yake, awe tena lango la wokovu kwenye familia yenu. Inawezekana kama Rahabu alipitisha wokovu, inawezekana huyo wa kwenu hajafika hiyo CV. Hebu naomba unipungie mkono. Biblia inasema alikuwa kahaba. Wa kwenu bado.
Bado hajafika hiyo level. Kuna level. Kuna level bado. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haki ya mzaliwa wa kwanza inaweza kuondoa tabia mbaya. Tabia mbaya ni muhimu sana ukaidaka hiyo. Na hapa nimalize na pointi ya mwisho. Nimalize na kipengele cha mwisho. Nimalize na kipengele cha mwisho tu ili tupate nafasi ya kukupa ajenda za maombi. Tukutane kesho. Kesho tutapata nafasi ya kutafuta uso wa Bwana sana. Tutapata nafasi ya kutafuta uso wa Bwana kwa ajili ya haya tuliyozungumza na kwa ajili ya mengine. Jambo la mwisho nalotaka usikie ni hili hapa. Mzaliwa yoyote wa kwanza amebeba kesho ya wenzake iwapo kesho yake itakaa salama. Nataka usikie hicho kitu. Nataka usikie hicho kitu. Mzaliwa yoyote wa kwanza amebeba kesho ya wenzake iwapo kesho yake itakaa salama. Jana tulijaribu kupita kuombea muda. Nitakupa ajenda chache za kuombea. Tukutane hapa kesho. Kumbuka sentensi hii. Malimbuko unayotoa ya mzaliwa wa kwanza, kwa sababu sio ya kwako, unatengeneza kesho yake na kesho ya visasi. Ndio maana Mungu alidemand, hili sio ombi, ni lazima umtoe mzaliwa wa kwanza. Waulize ni wazazi wangapi. Okay, kanuni za kibiblia zipo za kumtoa. Alikuwa analetwa kwa kuhani. Jifunze kwa Mariam na Yusufu, kwa sababu Yesu alikuwa kifungua tumbo kwa mamaye. Alipofikisha umri walimleta kwa kuhani madhabahuni. Na kanuni za Biblia zilikuwa zina demand aina ya sadaka kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza. Kwa familia zilizokuwa na uwezo walitakiwa kutoa kondoo, lakini kwa familia zisizokuwa na uwezo walitakiwa kutoa njiwa. Okay, mimi nisiende huko, lakini nilitaka nikuonyeshe kwa nini walikuwa wanamleta madhabahuni. Ni kwa sababu madhabahu ndio ilikuwa inatakiwa iamue maisha yake na maisha ya wanaokuja nyuma yake. Manake wakibaki naye nyumbani, wasipomtoa kwa Bwana, shetani atapitisha cha kwake. Kilitusumbua sana. Okay, ngoja nikupe mfano wa binti yetu wa kwanza, alafu nimalize. Nikupe ajenda mbili tu nimalize. Binti yetu wa kwanza alipozaliwa, kumbuka amezaliwa, si tumeokoka na tumika. Anabeba jina la mama yangu. Mama yangu anaitwa Ruti. Kwa alipozaliwa tu, mimi sikuwa hospitalini, walienda dada zangu. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na vita kubwa ya ujauzito. Kwa mke wangu Betty alikaa hospitalini miezi mitatu, sio nyumbani, hospitalini. Kwa nilikuwa naenda kila weekend kwenda kumtembelea. Namuuliza unaendeleaje? Asa, alo, omba. Kwa siku anajifungua sikuwepo. By the time hatukuwa tunajua kama anajifungua hizo tarehe, kwa sababu ya namna ambavyo hali ilikuwa. Kwa sikuwepo nyumbani kabisa. Kwa dada zangu walienda. Walipompokea dada yangu mkubwa akasema, Ruti mama yangu umezaliwa tena. Mke wangu akasikia hilo neno. Watoto wote waliotajwa kwa jina la mama wamekuwa na vita ya elimu, hawavukagi kidato cha 4. Nimeona watoto wa kaka zangu, nimeona watoto wa dada zangu wakipambana. Tumefunga, tumeomba, tumepambana. Kwa aliposikia hilo neno akaniambia, halo, Wifi amemuita Ruti. Kwa tukampeleka madhabahuni. Tulipata nafasi ile ya kawaida, tulikuwa tunajua mistari, kwa tukabeba sadaka kama dhabihu yetu tukampeleka madhabahuni. Nisikilize. Neema akiwa form 1, vita ya elimu ikaanza. Nikajua kabisa hii sio vita nyepesi kwake. Kwa ilitusumbua. Binti yangu wa kwanza amesoma shule 4. Amemaliza mwaka jana, matokeo yametoka leo. Shule 4. Si kitu unaweza ukanielewa. Ni mtoto wa mtumishi. Shule 4. Yaani kila mwaka na shule yake. Ninapofundisha juu ya lango naelewa ninachozungumza. Nakumbuka nikiwa kwenye huduma Arusha akiwa form 1, napigiwa simu mtoto amepotea shuleni. Shule aliyokuwa ni mlimani, kuna baridi, kuna mvua, ilikuwa ni masika. Alafu hajulikani alipo. Nikamuuliza mwalimu, mmemtafuta vizuri? Mwalimu, mtumishi, tumemtafuta. Bahati nzuri nimpeleka shule ambayo mkuu wa shule alikuwa rafiki yangu na ni mtumishi wa Mungu. Nikamkabidhi, nikamwambia, "Halo, huyu dogo ana vita, nisaidie. Mahali pa maombi omba, mahali pa kumfinya mfinye, arudi kwenye line." Si kwamba ni mtukutu, no. Hata yeye mwenyewe hajui kinachomsukuma ni nini. Kwa hiyo naambiwa form 1 amepotea shuleni. Kwa nikafunga safari usiku. Walinipigia simu kama saa 3 usiku, nilikuwa kwenye huduma. Nikamwambia mwenzangu tulikuwa naye to drive. Kwa tukadrive usiku kutoka kwenye huo mkoa mwingine kwenda mikoa miwili kwa gari usiku huo. Tumedrive kwa spidi ambayo huwezi kueleza. Tunaomba moyoni, Mungu hili ni lango. Mungu kumbuka ninakutumikia. Kumbuka. Kumbuka sadaka nilizotoa kwa ajili yake. Tumefika shuleni ni saa 9:30 usiku. Wanatuambia tumemtafuta, tumechoka, tumeamua kulala. Mnalalaje mtoto hajapatikana? Kwa tukaamsha moto upya, watu wakaamka, kila mtu okay, ni mtoto wa mwalimu Kamera, tunamfahamu. Wakaamka na walinzi wakaingia kwanza kutafuta, tafuta, tulitafuta kuanzia hiyo saa 9 usiku mpaka saa 4 asubuhi hajapatikana. Nafsi yangu ikakata tamaa. Alafu naona mauti juu yake. Kumbuka ni milimani, ni mtoni. Shule imezungukwa na mito. Mungu wangu, nini kimetokea? Saa 6 anapiga simu mwanakijiji mmoja, anasema kuna binti tumemuokota mtoni. Tunaenda tunamkuta amenyeshewa na mvua yote ya usiku. Sio Neema ninayemfahamu. Namtazama, machozi yanatoka. Mungu, kwa nini unampitisha hii njia? Tukamrudisha shuleni. Akaanza kupata shida nyingine ya kifua kwa sababu ya ile mvua. Neema ilifika mahali ambapo usiku hatuwezi kuzima taa. Tukizima taa akiona giza anapiga ukunga katika maelezo. Okay, mimi ni mtaalamu wa saikolojia, kwa nikajaribu kukaa naye na kumcounsel. I understand, nikaelewa this is beyond normal. Hili ni tatizo ambalo sio la kisaikolojia, sio la kitabibu. Kwa tukamtafutia shule nyingine, tukatafuta ya kiroho zaidi. No, hizi issue ni za rohoni. Tukamkabidhi yule mwalimu, tukazungumza naye, tukampa feedback ya alikotokea, tukamwambia tusaidie. Akasoma kwenye ile shule. Manake alimalizia hapo form 1, akaingia form 2. Anafanya mtihani wa form 2, hatujui kilichotokea, akapotea. Amepatikana baada ya siku 2. Ulikuwa wapi? Hata yeye mwenyewe hajui. Upo salama? Nipo salama. Tukatafuta shule nyingine. Akaenda akamalizia hapo shule form 2, akaingia form 3. Amesoma form 3, baada ya miezi 5 kukatokea tukio, shule ikaungua moto. Na bweni lake ndo likawa la kwanza kuwaka moto, na kalikuwa ndani. Mungu akasaidia, kakachomoka. Tukajua anayetafutwa ni yeye. Kwa hiyo wenzake wameingia kwenye hasara kwa sababu yake.
Lakini huwezi kusema. Unaenda kwenye kikao cha wazazi, unaona wazazi wanavyolalamikia TANESCO, wanavyolalamikia umeme. Unajua no, hii ngoma sio ya TANESCO. Hii ngoma, kuna ngoma iko hapa ndani. Kwa tukaomba, tukamuuliza unajisikiaje? Unaweza kuendelea hapa? Akasema ndio daddy, naweza kuendelea. Tukamrudisha shuleni. Ikalipuka ile shule mara ya pili. And we understand this is serious. Bweni ni hilo hilo ambalo Neema yupo. Nisipokupa mifano ni ngumu kuelewa gharama ya mzaliwa wa kwanza. Ni ngumu kuelewa. Kwa tukaingia kwenye maombi na wenzangu. Namkumbuka Engineer Goodluck, nilikuwa nazungumza naye namwambia, bro, kama lango linatafutwa namna hii, afadhali usiwe na lango. Umewahi kufikiri ni mtoto wa mtumishi? Fikiri kwanza baba yake anasimama anaombea watoto wengine. Fikiri tu. Fikiri. Fikiri, fikiri. Kwa tukazungumza, tukaingia kwenye maombi. Kila mtu niliyemfahamu nilimwandikia message, muombee Neema, muombee Neema, muombee Neema. Wakati uko frustrated vibaya mno. Matokeo yanatoka ya form 3 amepata 4 ya mwisho. Okay, kwenye mazingira hayo anafauluje? Hana utulivu. Wanaletea matokeo ana 4 na iangalia namna hii. Sasa Mungu, unataka kunifundisha nini? Sasa huyu akifeli, wadogo zake huku nyuma amewatengenezea njia ngumu ya kuvuka. Matokeo ya form 4, kwa sababu tulibidi tutafute shule nyingine, kwa hiyo ni shule ya 4. Usisahau tunalipa ada ya mwaka alafu inapotelea huko. Okay, sisi hatukuwa tunapata shida ya ada, tunapata shida ya Neema. Kwa tunajadili na Beti, mke wangu anaitwa Beti. Beti, tunafanyaje? Ndo ada imepotea namna hiyo, tunafanyaje? Tutafute shule, tutafute shule nyingine. Kwa hiyo alisoma shule 4, shule ya mwisho tukasikia moyoni tumpeleke jeshini. Hakusoma shule nyepesi. Okay, kuna mahusiano gani ya jeshini na Neema? Hata sisi hatujui, lakini tulisikia moyoni tumtafutie nafasi kwenye shule ya jeshi. Kwa tukamtafutia nafasi kwenye shule ya jeshi. Ndio akaenda kwanza hapo form 4. Tukamuuliza, uko comfortable? Akasema, hey, shule niko comfortable. Ni shule ya jeshi, haina CV yoyote nzuri. Ndio amemalizia hapo form 4 na tunamshukuru Mungu amefaulu vizuri. Vita haijaisha, inaendelea. Naomba unipungie mkono. Kwa hiyo ikifika saa ya kuombea lango, mimi siombei kawaida. Kwa sababu niliona walioitwa hilo jina wote. Okay, tulifuta na kufuta. Tulifuta. Si unajua sisi tunajua kufuta. Tulifuta, tukatumia kifuto cha damu ya Yesu, tukafuta, tukanyongorota, tukatufua tufua, tukakanyaga. Na vikulipa. Mpaka Mungu alipokuja kutuambia hili ni lango. Mama yenu alikuwa lango. Alipata shida kwenye elimu. Babu yake alimwambia hatasomesha wanawake. Kwa alisomesha wanaume waliobeba jina lake. Kuna ukuta umewekwa kwenye elimu. Simama juu. Uende nyumbani, uende nyumbani. Sasa utakuja kujiuliza kwa nini mimi siolewi? Lango la kwenu lilipita wapi? Darasa ni gumu. Kesho tuwai, kesho tuwai. Beba jina la lango la kwenu kesho, njoo nalo madhabahuni. Ukisikia kubeba sadaka ya malimbuko kwenda nayo kwa Bwana, do it. Mimi imenisaidia. Ikifika nilikuwa nikisikia swala la kutoa sadaka kwa ajili ya Neema, sijizuii. Yani wewe nisikilize vizuri. Yani hata kama nimetoa asubuhi, nikisikia tena kuna sadaka ya limbuko nayo. Maana sikuwa najua ni ipi itamsaidia. Biblia inasema panda mbegu zako, rusha mbegu asubuhi, usirushe moja, rusha nyingi. Hujui ni ipi itaota.
Bwana asifiwe. Inua mikono yako tumshukuru Mungu. Tukutane kesho. Mungu uliye hai, Baba mtakatifu, heshima na adhama zina wewe. Tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu tuteteae, ni Mungu tupiganiae. Unatupa ushindi mbele ya adui zetu. Nasi tunajua e Bwana, tunashinda na zaidi ya kushinda kwa sababu unatutia nguvu. Asante Yesu, wewe ambaye ni limbuko la kwanza la walio hai na waliokufa. Na ndani yako Yesu tunaishi, na ndani yako Yesu tunakwenda, na ndani yako Yesu tunakuwa na uhai wetu tena. Asante kwa kuzungumza na malimbuko yaliyoko hapa, malango yaliyoko hapa ambayo yamebeba familia zao, yamebeba koo zao, yamebeba makanisa wanayotokea, yamebeba taifa, yamebeba e Bwana, yamkini hawajajua walichobeba, lakini ni malango. Umesema inueni vichwa vyenu enyi malango, ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Ni Bwana wa majeshi. E Bwana, ninakuomba, inawezekana malango yameinamisha vichwa, inawezekana kuna vita imetokea iliyolazimisha malango kuinamisha vichwa. Acha wiki hii na zamu hii e Bwana, malango yainue vichwa tena, yainue vichwa kwenye afya, yainue vichwa kwenye ndoa, yainue vichwa kwenye kazi za mikono yao, yainue vichwa kwenye uzao wao, yainue vichwa kwenye ibada na utumishi wao. E Mungu, tunakusihi kwa damu ya Yesu, tunakusihi kwa damu ya Yesu, tunakusihi kwa damu ya Yesu, tunakusihi kwa damu ya Yesu. Hata kama kuna pembe za uharibifu, maandiko yanasema Zekaria akaona pembe zilizosimama kwenye malango ili asiwepo yoyote wa kuinua kichwa, lakini wafua chuma wanne wakatokea ili kuziangusha hizo pembe, kuangusha hizo mamlaka, kuangusha huo utawala ambao umekaa muda mrefu. Yamkini historia ya kwao kuna vitu inaongea, kuna vitu vinatokea. Hakuna mzaliwa wa kwanza aliyepita, hakuna mzaliwa wa kwanza aliyevuka, lakini tunajua Yesu, wewe ni mzaliwa wa kwanza. Ulifanana na ndugu zako kabisa, ulivaa mwili kama sisi, ili uvuke mahali tulishindwa kuvuka, upenye mahali tulishindwa kupenya, ili unapovuka wewe utusaidie kuvuka, utuwezeshe kuvuka, utuwezeshe e Bwana. Ndicho ninachoomba kwenye madhabahu hii, hata kama wana historia ngumu namna gani, Mungu wewe ni Mungu wa hatima yetu, umejaa rehema na neema, sio mwepesi wa hasira, unabadili mabaya kuwa mema. Hili ni ombi la moyo wangu, ainuke mtu ainue kichwa kwenye hiyo familia. Wewe uliyesema kwenye chipukizi, kwenye shina la Yese patatokea chipukizi, kwenye shina la Yese patatokea chipukizi. Nami nakuomba e Bwana, kwenye shina la hiyo familia patokee chipukizi, patokee chipukizi litakalofuta maumivu yao, litakalofuta mateso yao, litakaloondoa aibu yao, litakaloondoa mateso yao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, patokee chipukizi, chipukizi, patokee mtu e Bwana katikati ya hilo lango ambaye uso wako utakwenda pamoja naye, ushekeremosaka, na kuvushwa tena na kupiganiwa tena na kutetewa tena. Tunayaombea malango yaliyoko hapa, uso wako uende pamoja nao, futa aibu na machozi yao, futa yao e Bwana, usiache adui zao waseme mbona tumewaweza, mbona tumewashinda, yuko wapi Mungu wao, mbona hakuwatetea? Bwana, ubadili mabaya kuwa mema katika jina la Yesu. Mungu, tunakushukuru kwa sadaka zetu tunazokuja nazo kwenye madhabahu yako, tunakuomba uzikubali na kuzitakabali. Na kesho e Bwana, tumepatana kutafuta uso wako kwa ajili ya malango ya kwetu. Tafadhali tuandae vyema, tupe neema ya kuomba na kutafuta uso wako. Tuandae pia kwa sadaka zetu za malimbuko tunazozileta madhabahuni pako. Wewe uliyesema nitakasie wazaliwa wa kwanza. Bwana, tunapokuja na sadaka kwa ajili ya utakaso wa malango, naomba uzikubali na kuzitakabali. Acha yote mabaya yabadilike kuwa mema. He Mungu uliye hai, usifunge macho yako, usifunge masikio yako, usikie maombi na dua tunazokutolea kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu atakupa bahasha kwa ajili ya sadaka ya kesho. Ni muhimu sana kwa ajili ya malango ya familia yenu. It's very important. Beba sadaka. Sikia kitu Mungu anakuambia moyoni. Nitoleeni wazaliwa wa kwanza, nitengeeni. Kwa beba sadaka, Kwa ajili ya kile unachosikia moyoni. Kama utasikia kubeba mnyama, njoo naye, lakini beba sadaka yako, njoo nayo kwenye madhabahu kwa ajili ya lango. Tutapata nafasi ya kuomba kesho muda mrefu sana kwa ajili ya malango, na nimemwomba Mungu sana, nimemwomba Mungu sana, kesho malango yaliyozuiliwa yatoke, yawe huru. Kesho malango yaliyofungwa, kama Mungu amenifanyia mimi, amefanya kwa neema, afanye na kwako, afanye na kwenye familia yako. Kama Mungu amenikumbuka mimi, akukumbuke na wewe. Acha hiyo neema iliyokaa juu yetu kutuvusha na ikae juu yako tena katika jina la Yesu. Karibu baba mchungaji.
Naomba mahali ulipo upokee baraka za Bwana, lakini usisahau kwamba kesho tutakuwa na nafasi ya maombi kwa ajili ya lango. Kama sio wewe, lakini kuna lango kwenye familia au kwenye familia yako, mtoto wako, pengine hata dada yako, kaka yako, baba yako, mama yako. Hao wote ni malango, wanaweza wakawa ni malango. Kama unafahamu ni malango, basi unaweza ukajiandaa vizuri kwa ajili ya kusogea mbele za Bwana na kumwambia Mungu. Kwa hiyo karibu pamoja na sadaka na maombi ili tumlingane Bwana asimame na kuponya malango ambayo yanaweza kufanyika baraka kwenye maisha yetu. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Na Bwana akubariki wewe utokapo na uingiapo. Bwana akubariki na kutunza na kufanikisha katika njia zako zote, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki. Karibu mshukuru Mungu, lakini pia karibu upokee na bahasha hapa. Hata kama huna sadaka, basi pokea bahasha.
Haleluya. Nina kupenda, nina kupenda, sina mwingine oh kama wewe Bwana. Oh, nina kupenda, nina kupenda, mimi sina mwingine oh kama wewe Bwana. Ninakupenda, kupenda, nina oh, sina mwingine kama wewe Bwana. Ninakupenda, nina oh, nina oh, sina mwingine oh, nina kupenda, nina kupenda, sina mwingine oh kama wewe Bwana. Yesu wewe waweza, Yesu wewe waweza, sina mwingine oh kama wewe Bwana. Unaweza Yesu wewe waweza, unaweza. Oh, sina mwingine oh kama wewe. Oh,